Shughuli yetu kubwa iliyotuleta hapa leo ni kukagua taarifa za ujenzi wa barabara hizi. Tunazipata kwenye ripoti, lakini tumekuja tujihakikishie kwamba hiyo ripoti tunayopewa ni sahihi na inaendana na kinachotendeka hapa. Tunataka tujue, tuone kwa macho yetu. Tunapoambiwa mkandarasi ametekeleza 75%, basi tuzione kweli ni 75 na hela imetumika ipasavyo, lakini pia na viwango kama vimezingatiwa. Hiyo ndio shughuli yetu kubwa, si kitu kingine chochote. Lakini pamoja na haya basi tusikie kutoka kwenu, mnaipokeaje hii barabara, na pengine kama kuna changamoto yoyote ambayo imejitokeza kwa sababu ya ujenzi wa barabara hii.
Barabara inaitwa barabara ya Mpirani Dispensary. Hapa tulipo kwenda Dindimo shule ya msingi. Unajengwa kwa kiwango cha changalawe. Gharama ya mradi ni shilingi milioni 514,035. Mkandarasi anayejenga barabara inaitwa Tema Construction and Enterprises Limited. Mradi huu unatekelezwa kwa kipindi cha miezi 6 na ulianza kutekelezwa tarehe 13 mwezi wa 5 mwaka 2022, unatarajiwa kukamilika tarehe 13 mwezi wa 11 mwaka 2022. Hadi sasa mkandarasi ameshalipa shilingi milioni 254,600,000 na utekelezaji wa mradi umefikia 75%.
Kwa hiyo katika barabara hii nimefurahi sana kwa sababu tumepunguziwa umbali wa kutoka hapa kwenda huko. Tulikuwa tunatumia barabara ya Kizangaze Bombo ambayo ina kilomita zisizopungua 10 na ya Vuje kwenda Bombo ambayo nayo haipungui kwenye kilomita 12 na, lakini kwa hapa tumerahisishiwa kutoka hapa kwenda hapo Bombo Hospital na kuwa karibu na wenzetu ambao ni majirani.
Tunamshukuru Mungu sana. Tulikuwa tunaamka saa 7 saa 8 za usiku kwa kwenda Maore sokoni, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maendeleo yetu na kwa ajili ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Jambo lingine, kwa kweli mausafiri alikuwa ni changamoto kubwa sana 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 sana. Tunaondoka saa 9 saa 10 na tochi, tunaenda bondeni, tunabeba maharage, ndizi, tunaenda Maore sokoni. Kwa hiyo Mungu ametubariki, tumepata barabara yetu nzuri pamoja na viongozi wetu. Mungu awabariki sana.
Barabara hii tumeipokea kwa furaha sana, kwani barabara hii imetupa ujirani mwema baina ya ndugu zetu wa Bombo na pamoja na sisi. Mwanzo ilikuwa ni mbali sana kutoka hapa kwenda Bombo, ilikuwa kwa bodaboda ni shilingi 15,000, ila sasa hivi ni shilingi 7,000. Hiyo yote inaonyesha kwamba barabara hii imetupunguzia ile adha tuliyokuwa nayo mwanzo. Sasa hivi itakuwa ni rahisi kutoka hapa kwenda vilimani, ni rahisi kutoa mazao hapa kupeleka vilimani, na pia ni rahisi kutoa mazao vilimani kuyashusha tambarare. Kwa hiyo kupitia barabara hii tunasema kwamba sisi kama wana Maore tunasema tunashukuru sana. Barabara hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ila mheshimiwa, hapa nikimaliza, kabla ya kuna jambo moja ambalo lilizuka hapa mwanzo barabara inaendelea, kwamba kuna mtu mmoja ambaye alitangaza kwamba yeye ndio aliyeleta wafadhili wa kutengeneza barabara hii, kwamba barabara hii kuna mtu ambaye ndio ambaye anatekeleza barabara hii, ameleta wafadhili kutoka nje wanatekeleza barabara hii.
Hilo lingine sijui linajitokezea wapi, lakini kama mmesikiliza taarifa ya meneja hapa, hizi hela ni za serikali jamani, zinatoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hao labda ni watu tu wanapiga porojo huko. Hela inatoka serikalini, na ndio sababu tumekuja hapa na bodi kuja kukagua kama hela zilizokuja hapa zimefanya kazi inayotakiwa ama vipi. Sasa mimi kama mtendaji mkuu nadhani nilitaka kusikia labda barabara inajengwa chini ya kiwango au kuna mahali bado kuna nani, lakini hilo nimeona halipo, na lingekuwepo kwa kweli tungechukua hatua hapa hapa.
Ile minong'ono iliyokuwa nasemwa ya kwamba aliyeleta barabara hii ni mtu fulani, si kweli, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumelipokea kwa hisia tofauti, na tunasema na sisi lazima tutoe shukurani za dhati watu wa eneo hili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtufikishie salamu zetu ya kwamba watu wa kata ya Maore wilaya ya Same wanatoa shukurani zao za dhati kwa kile ambacho mmetupunguzia.